Mpenzi msikilizaji na mdau ambaye uko nasi na sambamba kabisa mara baada ya dabi ya Kariakoo kuweza kuisha salama, yani ilianza tarehe 8 ikafuatiwa tarehe 15, lakini hatimaye mambo yote yameweza kumalizika, yani kurukaruka kwa marage basi ndo kuiva kwake, na hatimaye klabu Yanga imethibitisha ubingwa na kuamini kabisa yale maneno wanayosema mtaani kwamba klabu ya Yanga na klabu ya Simba kwa hivi sasa ni kama mtu anavyochuma mwembe uwani, yani ni muda tu anaojisikia kuchuma, yani lilikuwa ni swala la muda. Hapo ndo utamjua Ally Kamwe ni nani. Basi noma sana. Lakini kama ulivyoweza kuona tukio ambalo nafikiri binafsi ni simanzi na linaonekana kabisa kama si tukio la kiungwana, na hii nafikiri ni funzo na pia hata kwa wote ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, haya ni ya kuyazingatia sana, na hata jeshi la polisi limekuwa likizingatia na kuwaomba sana mashabiki, hata kama kunakuwa na zile hasira ambazo zinatokea pale pale katika uwanja wa Mkapa. Yani haimaanishi kwa mshabiki wa klabu Yanga basi akikaa kwenye steji moja na mshabiki wa klabu ya Simba basi ni lazima vita ama ugomvi ama pia lolote litakaloweza kutokea ambalo linaweza likawa ni tukio ambalo si la kiungwana. Kwa kilichoweza kuonekana na hata kwa hii video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa kasi ikionyesha kabisa kwamba kwa mshabiki wa klabu Yanga akiwa anafanyiwa tukio ambalo si la kiungwana, na binafsi ni tukio ambalo ni la kulaanika kabisa, na si mara ya kwanza. Kumeshatokea sana baadhi ya video clip ambazo zimeweza kuvuja, mashabiki wa klabu ya Simba wakiweza kuwapiga mashabiki wa Yanga, na hata pia kuna muda ambao mashabiki pia wa Yanga pia wamekuwa wakifanyia pia matukio mashabiki wa klabu ya Simba, yani kote kote, yani asilimia 50 kwa 50, hakuna upendeleo, yani mashabiki wa pande zote wamekuwa na tabia ambayo si ya kiungwana. Sasa kwa kupitia tukio hili ambalo pia jeshi la polisi limeendelea kuwekeza nguvu na jitihada na kuziomba hizi klabu mbili na mashabiki zao ni kwamba wajitahidi kutuliza ile pressure ama hasira wanapokuwa uwanjani. Haimaanishi na haijalishi kwamba pengine ukawa karibu na mshabiki wa klabu Yanga basi ndo ufanye vurugu kama hivi ambavyo imeweza kujitokeza, na katika hiyo video ambayo umeweza kuona kwamba zilikuwa ni hasira na jazba. Kiuhalisia unaona kabisa kwamba mpira ni amani, mpira ni furaha, mpira ni kiburudisho cha moyo na si mambo mengine ambayo yamekuwa yakijitokeza kama masuala ya kupigana, lakini pia na kufika katika hatua ambayo inaweza ikahatarisha maisha ya mtu. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, lakini pia hongera sana kwa mshabiki wa klabu Yanga, lakini pia na ewe mdau wa soka kwa kombe la hili NBC ligi la mwaka 2024 mwaka 2025 kwa kuweza kutoa kwa mara nyingine tena. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.